Je, unapenda afya yako? Je, unapenda familia yako? Basi tumia Afya Tea ili iweze kukusaidia kuweza kurudisha furaha ya nyumbani. Kama unaipenda familia yako, basi ni vizuri zaidi kuweza kutumia Afya Tea. Lengo kubwa la Afya Tea ni kuweza kusaidia wale wenye matatizo mbalimbali katika mwili au wale ambao wanahitaji familia yao iweze kuishi kwa amani zaidi. Kikubwa zaidi, Afya Tea inasaidia kuondoa maumivu makali wakati unapokuwa katika hedhi kwa mwanamke, na pia inasaidia wale ambao wanawahi kufika kileleni kwa wanaume waweze kudumu zaidi katika swala la kufanya tendo la ndoa, na pia inasaidia kwa wale wanaume ambao uume unasimama kwa ulegevu. Basi ni vizuri zaidi kuweza kusaidia kuweza kuitumia Afya Tea ili iweze kukusaidia. Na kikubwa zaidi unatumiwa popote pale utakapo kuwepo. Wasiliana nasi kwenda namba 0755 40 87 33 au 0711 42 69 78. Utaweza kujipatia Afya Tea ili iweze kukusaidia kwa wale ambao wanaijali familia yao pamoja kama unajijali afya yako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kupata Afya Tea. Asante.
Habari ndugu mfuatiliaji wa channel yetu ya Kanyankole TV, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutazama video zetu, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini kumbuka kabla ya kufanya tendo la ndoa hakikisha unatazama video hii mpaka mwisho ili uweze kujifunza hatua gani ambazo unatakiwa kuzifuata ili uweze kumridhisha mwenza wako. Nitakuelezea hatua kwa hatua ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa mumeo au mkeo aweze kupata raha zaidi, au kwa wale ambao wapo katika mahusiano basi muweze kufurahishana wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Baadhi ya watu wengi ambao wapo katika mahusiano au watu ambao wapo katika ndoa, wengi wao wamejikuta mmoja wao anapata raha, mwingine hapati raha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufuata hizi hatua ambazo nitaweza kuelezea ili uweze kufahamu vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifuata ili uwe mzuri katika swala la kufanya tendo la ndoa. Lakini kukumbushe, kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au una tatizo la upungufu wa nguvu za kike, basi ni vizuri zaidi kuweza kuwasiliana na mimi ili uweze kupata dawa ambayo itaweza kukusaidia kuepukana na hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Namba inapita hapo chini, basi utaweza kunitumia ujumbe au kwa namba 0713728736. Utaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kama unahitaji hiyo dawa au kama unahitaji kupata video za stori za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia. Tuendelee na somo letu ambalo litaweza kukusaidia katika kufanya tendo la ndoa. Hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kufanya ni kwamba kumwandaa kwa maneno matamu. Haijalishi mwanamke, haijalishi mwanaume. Wakati unapokuwa unataka kufanya tendo la ndoa, hakikisha unamwandaa mwanamke au mwanaume kwa maneno fulani ambayo yataweza kumshawishi mwanamke au mwanaume kuweza kuridhia kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo haijalishi, baadhi ya wanawake wengi wanapendelea sana wanaume ndio waanze, lakini kwa kawaida ni vizuri zaidi mwanamke au mwanaume kuanza kumwaza mwenzake kwa maneno mazuri mazuri ambayo yataweza kumshawishi mwanaume kupata hisia au mwanamke kupata hisia. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kuifuata ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa mumeo au mkeo aweze kupata hisia zaidi. Tuweze kufahamu kwamba maneno ni rahisi zaidi kumfanya mwanamke au mwanaume kuweza kupata hisia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi hatua ya kwanza kuweza kuzungumza maneno matamu ambayo yataweza kumfanya mwenza wako kuweza kupata hisia zaidi. Namba mbili, kumwandaa kwa kumpapasa. Hapa hususan wanawake wengi wanaamini kwamba wanaume ndio wana jukumu la kuweza kumpapasa mwanaume. Basi ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba mwanamke pia ana jukumu la kuweza kumpapasa mwanaume, kwa sababu pia mwanaume ni binadamu ambaye anahitaji kupata hisia zaidi. Kwa hiyo hakikisha wewe mwanamke, pale mwanaume anapokuwa anakupapasa, basi na wewe jishughulishe walau mwanaume aweze kusisimka zaidi. Na ndio maana wanaume wanachepuka, kwa sababu kuna vitu akichepuka anapata raha kwa mwingine. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wewe mwanamke uweze kumfanya mwanaume au mwanaume aweze kukuwaza zaidi wakati mnapokuwa unamshiriki tendo la ndoa, kwa sababu mwanaume anapokuwa anakupapasa na wewe pia mwanamke unampapasa mwanaume, ni rahisi zaidi mwanaume kupata uteute. Kama ulikuwa hujui, basi ni vizuri zaidi kufahamu kwamba mwanaume pia anatengeneza uteute ambao unaweza kufanya wewe mwanamke usiweze kupata maumivu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mwanaume anapokuwa anakupapasa wewe mwanamke, basi ni vizuri zaidi wewe na wewe mwanamke kuweza kumpapasa mwanaume. Wewe mwanamke ni vizuri zaidi kumpapasa mwanaume katika sehemu za korodani, pia kumpapasa katika mbavu, kwa sababu mbavu pia za mwanaume zinahifadhi hisia zaidi, na pia shingo, Taya za shingo ni rahisi zaidi kumfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi. Na mwanaume ni vizuri zaidi kumpapasa mwanamke matiti, uke, pia nyonga ni sehemu ambazo zinaweza kumfanya mwanamke aweze kutengeneza uteute mwingi ambao utapelekea msiweze kupata maumivu zaidi. Na pia jambo lingine, kunyonyana. Baadhi ya wanaume wengi wanapenda sana wanawake wanyonye sehemu zao za asili, lakini pia kuna wanawake ambao wao wanapenda wanyonyo peke yao. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama mmelizia na kunyonyana, basi nyote kwa pamoja muweze kunyonyana ili nyote kwa pamoja muweze kutengeneza hisia zaidi. Sio mmoja anamnyonya mwenzake mwingine amnyonye mwenzake, kwa sababu unapofanya hivyo ni rahisi zaidi mmoja kuona kwamba anabaguliwa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kama mmeridhiana kunyonyana, basi ni vizuri zaidi nyote kwa pamoja muweze kunyonyana ili muweze kutengeneza uteute au hisia zaidi au kuongeza udambu udambu katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufanya hivi, lakini hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kuifanya we mwanaume unapokuwa unataka kumnyonya mwanamke, hakikisha mwanamke ameoga na pia anza kulamba katika kinena cha uke. Kwa hiyo unapokuwa unalamba hivyo kinena cha uke, mwanamke atasisimka zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufanya hivyo ili mwanamke aweze kusisimka zaidi. Na pia unapokuwa unanyonya, kama unaweza kuingiza kidole basi chezea A-spot. Wengi wanafahamu G-spot. A-spot ipo ndani ya uke. Kwa hiyo unapokuwa unanyonya kinena alafu unakuwa unachezea A-spot katika uke wa mwanamke, mwanamke utaona kabisa anakuita babu au mama kwa sababu ya alama ambayo atakuwa anaipata. Na wewe mwanamke, kama utakuwa unamnyonya mwanaume katika uume wake, basi hakikisha unakuwa unanyonya pia unachezea korodani zake, aliyo itamfanya mwanaume aweze kuita mama kwa sababu ya raha ambayo atakuwa anaipata, kwa wale ambao wameliziana kunyonyana sehemu za asili. Kwa hiyo kama umelizia kunyonyana sehemu za asili, basi ni vizuri zaidi kufuata hizi hatua. Lakini pia kama unahitaji mwanaume aweze kuita mama au bibi yake, basi ni vizuri zaidi kunyonya kichwa cha ume huku unasugua taratibu kwa mdomo wako. Hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kupata hisia zaidi. Hakika mwanaume aweze kuchepuka kwa sababu ya kunyonywa na danga. Kwa hiyo utapofanya hivyo mwanamke, kama umelizana lakini kunyonyana, basi kama utapofanya hivyo, basi mwanaume atakuwa anatoka kazini au anaomba ruhusa kazini ili aweze kufanya hilo tendo, kwa sababu atakuwa anapata la zaidi. Na pia hatua ya inayofuata ni kumvalisha kondom. Hapa baadhi ya wanawake wengi hawafahamu kwamba jukumu lao ni kumvalisha mwanaume kondom. Wengi wanaamini kwamba wanaume ndio wanatakiwa wajivalishe kondom. Fahamu kabisa kwa kama ni mwanamke unapenda mwanaume, basi alafu pia kama unajiepusha mimba, basi ni vizuri zaidi wewe mwanamke kumvalisha kondom mwanaume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba mwenye jukumu la kumvalisha kondom mwanaume ni mwanamke wewe mwenyewe, kwa sababu watu wengi au wanaume wengi wanapenda sana nyama nyama. Kwa hiyo utakapoamua kwa mwanaume avae kondom, sio kwamba wanaume wote wapo serious katika mambo ya mzunguko wako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wewe mwanamke kama unataka mvae kondom, basi wewe mwanamke una jukumu zaidi la kumvalisha mwanaume kondom. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba mwenye jukumu la kumvalisha kondom ni wewe mwanamke. Na pia hatua nyingine inayofuata ni kuingiza taratibu uume wako wewe mwanaume. Hakikisha mwanaume wewe unapokuwa unaingiza uume, unaingiza taratibu. Kama umevaa kondom haijalishi, kama hujavaa kondom haijalishi, unaingiza uume taratibu ili mwanamke asiweze kupata maumivu na wewe pia mwanaume aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unaingiza uume taratibu, itakuwa inamfanya mwanamke aweze kutengeneza uteute ambao utafanya uume uweze kupata uteute, na wewe pia uume uweze kuingia katika uke wa mwanamke kwa raha zaidi, kwa sababu uke wa mwanamke una vikuta fulani ambavyo unapokuwa unaingiza taratibu na mwanaume unakuwa unapata raha zaidi, na pia mwanamke anakuwa anapata raha zaidi. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kufanya wakati unapokuwa unaingiza uume, hakikisha unakuwa unazungusha kiuno taratibu ili mwanamke asiweze kupata maumivu zaidi. Kwa hiyo ni hatua ambayo unatakiwa kuifuata. Na pia hatua nyingine ni kwamba wakati unapokuwa unafanya hivyo, hakikisha unakuwa mwanamke Umemlalia juu au staili ya baba na mama, kwa sababu ni staili ambayo itapelekea msiweze kupata maumivu na pia itapelekea we mwanaume usiweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi, kwa sababu bao la kwanza kwa kawaida mwanaume yeyote ambayo nilijali huwa anachukua dakika 5 mpaka 20. Umeona, dakika 5 mpaka 20 kwa bao la kwanza. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuhakikisha umefikisha dakika 5 mpaka dakika 20 kwa wale wanaume ambao wana ugwadu mwingi, mara nyingi unachukuliwa dakika 5. Lakini kwa wale ambao hawana ugwadu zaidi unaweza kufikisha mpaka dakika 20 kwa sababu ya kutowekeza hisia zaidi katika swala la kupampu haraka haraka. Kwa hiyo hakikisha unafikisha dakika 5 mpaka dakika 20. Lakini kama utakuwa unafikisha dakika 1, basi fahamu una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kupata dawa ambayo tunayo sisi ambayo inaitwa Afya Tea ambayo itaweza kusaidia kwa hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Lakini pia kama una tatizo la kusimamisha uume ambao unakuwa legelege, basi ni vizuri zaidi kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwenye namba 07137287 ili uweze kupata hiyo dawa ambayo itaweza kukusaidia kuepukana na hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Na pia baada ya kufanya hizo staili au staili ya baba na mama, basi ni vema zaidi kuweza kufanya staili nyingine, kwa sababu mwanamke atakuwa ameshatengeneza uteute katika uke wake. Kwa hiyo hali hiyo hatakuwa anapata maumivu kabisa. Kwa hiyo ni vema zaidi kuweza kufahamu kwamba wakati unapokuwa unafanya staili ya baba na mama, hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kutengeneza uteute. Kwa hiyo wakati anapokuwa anatengeneza uteute, unaweza kufanya staili nyingine ambayo inaweza kumpelekea asiweze kupata maumivu. Kumbuka staili ya kwanza ambayo unatakiwa kufanya ni baba na mama, kwa sababu mwanamke atakuwa hajatengeneza uteute mwingi. Kwa hiyo unapokuwa unafanya baba na mama, si unakuwa unaingiza uume taratibu, mwanamke atakuwa ameshatengeneza uteute mwingi, hali hiyo mwanamke hataweza kupata maumivu. Baada ya kufanya hivyo, utafanya staili nyingine ambazo unahitaji wewe. Kama mwanamke anataka kupaa juu ya kabati sawa, kama anataka kurukia uume sawa, lakini mradi tu au ameshatengeneza uteute mwingi katika uke wake. Na pia baada ya kumwaga hapa watu wengi wamejikuta uume haudindi mara ya pili, kwa sababu kuna wanaume ambao hawezi kuendelea na raundi, kwa sababu kuna wengine ambao akimwaga bao la kwanza anaweza kuendelea na la pili kwa sababu ya yani pumzi yake, lakini kuna wengine ambao bao la kwanza baada ya kumwaga unakuta hawezi kuendelea, na pia inachukua hata dakika lisaa zima kusimamisha uume. Basi ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kama una hilo tatizo unaweza kutumia Afya Tea ambayo tunayo, lakini kama unaona kwamba kwa haraka zaidi hutaki kutumia dawa kwa haraka zaidi, basi ni vizuri zaidi kunywa maji mengi kama lita 1 au kunywa soda. Umeona, unapomwaga bao la kwanza unaweza kunywa maji mengi au kunywa soda ili kufanya mwili wako au kufanya damu yako iweze kutiririka au kupeleka katika misuli ya uume, na pia ni bao la pili ni rahisi zaidi kuweza kudindisha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba unapofanya hivi rahisi zaidi bao la pili kuendelea, au kama itashindikana basi ni vizuri zaidi kwenda kuoga. Unapoenda kuoga unafanya misuli yako ya uume iweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo unaporudi katika bao la pili rahisi zaidi uume kuweza kudinda. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu hizi hatua pale unapokuwa umemwaga bao la kwanza, basi ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba unaweza kunywa maji au kunywa soda au kwenda kuoga ili uweze kurudia bao la pili. Na pia jambo lingine ni vizuri zaidi bao la pili mwanamke kuweza kujishughulisha, sio kwamba analala tu, hapana. Ni vyema zaidi kama mwanamke anaweza kumkalia mwanaume sawa, mwanamke kuweza kujipindua pindua sawa, ni kwa sababu hii raundi ya pili mwanaume anakuwa na nguvu na wewe pia mwanamke unakuwa na nguvu. Lakini hatua ya mwisho ambayo watu wengi hawafahamu ni kwamba wanajikuta kila mmoja anapomaliza kufanya shughuli kila mmoja analala kivyake. Fahamu kabisa mnakuwa mnakosea. Ni vizuri zaidi kila mmoja kumshukuru mwenzake kwa sababu ni shughuli pevu ambayo mnakuwa mnaifanya. Kwa hiyo kila mmoja ni vyema zaidi kuweza kumshukuru mwenzake, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, kwa sababu nyote kwa pamoja mmetumia nguvu zenu. Kwa hiyo hizo ndizo hatua ambazo unatakiwa kuzifuata ili uweze kufahamu mambo mbalimbali. Lakini nikukumbushe, kama wewe ni mwanamke au kama wewe ni mwanaume na tatizo la zaidi la kufanya tendo la ndoa pasipo kufika kileleni, basi ni vizuri zaidi kuweza kuwasiliana na mimi niweze kupata utaratibu. Lakini kwa ushauri zaidi utalipia 2500 uweze kupata ushauri zaidi ambao utaweza kufanyia uweze kufahamu mambo mbalimbali.